Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kuzidi kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi. Kwa hivyo tuzidi kumwabudu, tuzidi kumtukuza, kwa maana ni yeye anaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Jumapili ya leo natumaini umeshiriki katika misa takatifu, umesali kwenye jumuiya, sali pamoja na wenzako na hata watu wengine. Jumapili ya leo kweli ni siku ya kwenda jumuiya, kwa hivyo ushiriki. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa tatu wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Basi Eliya akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria. Basi Ahabu akamwita Obadia msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akawa anawapelekea chakula na maji. Kisha Ahabu akamwambia Obadia, labda tutapata majani na hapo tutawaokoa baadhi ya wafarasi na nyumbu wetu. Basi wakagawana nchi ili wapate kuipitia yote. Ahabu akaenda upande mmoja na Obadia upande mwingine. Obadia alipokuwa njiani alikutana na Eliya. Naye Obadia alipomtambua Eliya, aliinama chini na kusema, kumbe ni wewe bwana wangu Eliya. Eliya akamwambia, naam, ni mimi Eliya. Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Eliya akamwambia, nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Eliya akamwambia, Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Utajificha mpaka lini? Watu watakutesa mpaka lini? Watu watakunyanyasa mpaka lini? Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni son and daughter of God. Utakubali usumbuliwe mpaka lini? Ni wakati wa kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kujitokeza na kusema enough is enough, ili uweze kukutana na Ahabu wako, uweze kuconfront issues. Lazima uconfront issues. Ukisema ukae unyamaze, utaumia, utaishi uhamishoni kwa muda mrefu. Kwa hivyo tuambie wachawi, hatutajificha tena. Wanaoturoga, wanaotutesa, wanaotunyanyasa, wanaotunyima haki, wanaotusumbua kwa njia moja nyingine, hatujifichi tena, tunajitokeza. Tunakuja kupambana na nyinyi. Tunakuja kupambana na nyinyi. Hamutatusumbua, hamutatukosesha amani, hamutazuia kazi ya Mungu kuendelea. Tutaweka ukweli mbele ya watu na watu wafanye maamuzi. Eliya alikuwa mafichoni kwa sababu Ahabu alitaka ammalize, amwangamize, kwa kuwa Eliya alikuwa amefunga wingu, hakuna mvua kwa miaka 3.5. Unaposikia kuna mvua, inamaanisha hakuna chakula, uzalishaji katika nchi uko chini. Kwa amejificha, lakini anajitokeza, anaambia Obadia aende akamwambie yuko hapa, sijifichi tena. Sijifichi tena, niko hapa, kujeni mfanye chenye mnataka kufanya. Sijifichi tena. Wakafanya chenye wanataka kufanya.
Unafanya hata Ukristo unarudi nyuma, imani inarudi nyuma, fear, wataniua, wataniumiza. Hakuna cha kufanya nini, cha kujificha, unajitokeza kwa sababu tunaenda kufanya nini? Kupambana, kupambana kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Pale ambapo Ahabu waliingiza miungu na kumwacha na kuongoza the nation katika kuabudu miungu. Hilo jambo lilimsumbua sana Eliya na akafunga wingu. Na akafunga wingu, akasema hakuna mvua mpaka siku nitafanya nini? Nitasema. Yaani hata mawingu yanamtii kwa sababu alikuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, anamtambua Mungu, anafanya kazi ya Mungu vizuri, anamwabudu na kumwamini Mungu. Anamwamini Mungu, anamwabudu Mungu, ndio maana aliweza kufunga wingu. Ukiwa umeweka Mungu mbele, hata wingu linakutii. Unachosema ndio hicho. Unachosema ndio hicho, ndio hicho kitafanyika. Kwa hivyo hata wewe weka imani kwa Mungu, ili unapofunga wingu, unaposema kitu, wingu likashirikiana na wewe. If not, utasema hakuna mvua na itanyesha kabisa. Itanyesha na itanyesha kabisa. Kwa hivyo nitakana ukuwe na connection na Mwenyezi Mungu, umwabudu Mungu kiukweli. Unapoabudu Mungu kiukweli, naye atakutendea.
Naye atakusikiliza, atashirikiana na wewe katika mapambano yako, mapambano ya pale kazini. Mungu hatakuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hatakuacha. Kwa hivyo ni imani kwake Mwenyezi Mungu. Kama Eliya alimwamini Mungu, alimsadiki Mungu, alichukia maovu. Ilimuuma sana kuona kwamba watu wanamwacha Mungu. Ahabu anaongoza watu kumwacha Mungu na kuabudu miungu alipokaribisha miungu katika nchi yake. Alipokaribisha miungu katika nchi yake. Eliya alipofunga wingu alitoroka kwa sababu alikuwa anatafutwa. Alitoroka kwa sababu alikuwa anafanya nini? Anatafutwa na Ahabu. Je, mwenye amefunga ndiye ako na mamlaka ya kufungua. Ikabidi Eliya aende uhamishoni. Atoroke. Kuna wakati katika maisha yetu mambo inapoumana kabisa, wakati unajificha kidogo, uki strategize namna ya kurudi kupambana. Kwa hivyo Eliya alijificha, alienda mafichoni. Tumsifu Yesu Kristo, alienda mafichoni. So wakati mwingine, wakati mambo yamewaka, pull out. Pull out. Wakati itakuwa the right time, Mungu atakuambia nenda basi. When is the right time? Mungu atakuambia urudi.
Mwenye atakuwa amekupangia ratiba kwamba unaporudi itakuwa hivi na hivi, atasuluhisha hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile Mungu unapomtumikia anaendelea kukutazama, anaendelea kusaidia, anaendelea kulinda na kujali maisha yako, kwa sababu umejitokeza, umejitolea kumtumikia. Haezi akakuacha, anaendelea kusimama na wewe. Itaendelea kusimama na wewe. Sasa ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa tatu wa ukame. Kumbukeni Eliya alisema ni kwa miaka mingapi? 3.5 takuwa na ukame mpaka niongee. Mwaka wa tatu wa nini? Ukame. Neno hili la Mwenyezi Mungu likamujia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, halafu nitanyesha mvua nchini. Kwa hivyo asipojionyesha kwa Ahabu hakuna mvua, watu wataangamia. Na huyu Ahabu ni yule ambaye anamtafuta nani? Eliya kumuua. Nenda ukajionyesha. Mungu anakuambia nenda ukajionyesha kwa yule mtu ambaye alikuwa anakutafuta. Nenda ukajionyesha kwa yule mchawi. Nenda ukajionyesha sijui kwa nani. Watu ambao wanakupangia mambo mabaya. Kajionyesha mimi na kuna Mungu anajua. Kwa hivyo hakuna uoga. Inatakana uchukue a bold move. Unapojionyesha kwake, na mimi nitanyesha mvua. Unapojionyesha huko, na mimi nitakupea kazi. Unapojionyesha kwake, nitahakikisha wajue kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Hakuna Mungu mwingine ila mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anapokuambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, Mungu anajua huyu Ahabu alikuwa anakutafuta.
Usiogope, nenda. Mwambie shetani anatumia uoga kufanya Wakristo wasichukue bold moves, wasichukue hatua za Kikristo, hatua za imani. Wasiwe na ujasiri kwa sababu ya nini? Ya uoga. Jumapili leo tunaambia Mungu akuondoe uoga. Anaposema muendee Ahabu, unamwendea. Mwendee Ahabu, unafanya nini? Unamwendea. Eliya hakubishana, hakusema oh, Mungu unajua mjamaa ananitafuta. Hapana, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, kwa yule ambaye anakutafuta. Yule anayetafuta familia yako, yule anayetafuta maisha yako, ndio yule Mungu anasema ukajionyesha kwake. Nenda ukajionyeshe kwake. Basi Eliya akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria. Njaa imekuwa kubwa. Mwambie kama hakuna mvua, inamaanisha hata kwenye mashamba hakuna chakula. Njaa iko. Basi Ahabu, ona jinsi Mungu anavyopanga mambo yake. Ahabu akamwita Obadia, msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Tuko nao kina Obadia wengi. Kuna watu kama hao ambao wanamcha Mungu pole pole tu. Wako na hofu ya Mungu, wanaheshimu kanisa.
Akasema tuende tutafute. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana, na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akawa anawapelekea chakula na maji. Kimya kimya ana support manabii wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu walikuwa wanayapitia sana, wale ambao wamejitokeza katika kazi ya Mungu. Walikuwa wanayapitia sana, mficho kwenye pango, sababu mkikaa ukionekana huku nje mnapinga miungu zao, mtauawa. Sasa Ahabu na Obadia waligawana njia, wewe nenda hivi, mimi nienda hivi, tuone kama tunaweza pata chakula tukalete. Na kwanza Ahabu alisema labda tutapata majani na hapo tutawaokoa baadhi ya farasi na nyumbu wetu. Hata sio tu wanatafutia mwanadamu, wanaenda kutafutia farasi zao. Ndio unasikia kwamba watu wanakuwa na shida fulani, lakini akipewi kipaumbele. Inasumbua. Basi wakagawana nchi ili wapate kuipitia yote. Ahabu akaenda upande mmoja na Obadia upande mwingine. Kubahatisha kama wanaweza pata. Kubahatisha kama wanaweza fanya nini? Wanaweza pata. Obadia alipokuwa njiani alikutana na Eliya. Obadia anamcha Mungu, anajua Ahabu anamtafuta Eliya amuue.
Obadia alipokuwa njiani alikutana na Eliya, naye Obadia alipomtambua Eliya aliinama chini na kusema, kumbe ni wewe bwana wangu Eliya. Eliya akamwambia, naam, ni mimi Eliya, nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Usifiche, nenda ukamwambia niko bwana wako, niko hapa. Bwana wake nani huyo? Ahabu. Sijifichi tena, sijifichi tena. Nenda ukamwambie mimi niko hapa, mimi niko hapa, sijifichi tena. Waliokuwa wanaturoga, waliokuwa wanatusengenya, wanatunyanyasa, wanatupangia maovu, wale ambao tulikuwa tumewatoroka. Hatujifichi tena. Walikuwa wanatunyanyasa. Jambo la muhimu hapa ni kwamba hata tunapojitokeza hawajui Mungu ametuambia tuende tukajionyeshe. Tuna operate kwa maagizo yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu kama nabii wa Mungu, Mungu hawezi kuambia jionyeshe ili wakuue. Ameweka kila kitu in place, atawanyamazisha. Anajua namna ya kumaliza hii kesi. Niko hapa, sijifichi tena. Niko hapa, kuja afanye chenye anataka. Niko hapa tayari kupambana na yeye. Niko hapa kukutana na yeye. Simuogopi tena. Mambo aliyokuwa ananipangia akaja akaitekeleze, niko na Mungu. Simuogopi tena, yeye akuje. Niko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiwe Wakristo waoga. Tusiwe Wakristo wa kunyamaza. Maovu inapoendelea hata kwenye familia zetu, watu wengine wanaogopa kuongea. Baba atakasirika. Kamwambie niko hapa. Kwa Kwa hivyo taifa lake Mwenyezi Mungu, tuache uoga. Anayetutuma kwenye mission ni Mungu. Anayetutuma kwenye hii mission ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiogope, nisiogope. Haijalishi uko na silaha, haijalishi uko na nini, wewe nenda. Fear achana nayo. Hatujifichi tena, hatuna uoga, tuko na Kristo. Ni yeye tunamfanyia kazi. Ukiendelea ile somo utaona ushindi ambao Eliya alipata. Na ikafanya watu waabudu Mungu. Obadia alisema, nimekosa nini hata utake kunitia hatarini ili niuawe na mfalme Ahabu? Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, kwamba mfalme amekuwa akikutafuta duniani kote. Mtu alikuwa anakutafuta duniani kote. Lakini Eliya alimhakikishia, nenda, usiogope, sitatoroka, niko. Kwa sababu hawajui ni Mungu alimwambia nenda ukajionyesha. Mungu ndio nguvu zetu, Mungu ndio tegemeo letu, Mungu ndio kila kitu. Anaposema nenda ukajionyesha, nenda, usiwe na uoga. Nenda ukapambane, nenda, usiwe na uoga. Haikuwa rahisi, lakini baadaye Obadia alienda akamwambia Ahabu kwamba Eliya yupo. Eliya yupo. Eliya yupo. Ahabu akaenda akakutana na Eliya. Ahabu alipomwona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Je, maijua watu wanafikiria Mimi na wewe, sisi ambao tunasali, sisi ndio tunaleta shida, ili hali wao ndio wanatuletea shida wanapoleta miungu, wanapoabudu miungu zingine. Na Eliya akamwambia, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Kwa sababu gani? Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Ndio sababu watu nchi inataabika. Kama hungeleta hizi miungu, singesimamisha mvua, singefunga wingu. Kwa hivyo mateso ya nchi ni kwa sababu wewe ulifungua milango kwa miungu. Sasa nimesema hakuna kujificha. Eliya akamwambia, basi kawakusanya walete Mabaali wako, mimi niko hapa, nabii wa Mwenyezi Mungu, Mungu aliye hai, Mungu ambaye hashindwi. Ambia sasa uwakusanye watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli. Hali kadhalika wakusanye wale manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera mungu wa kike ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli. Tunataka tumalize hii kesi, tunataka tumalize hii maneno, mvua inyeshe, watu wapate chakula, watu wakuwe na maendeleo, nchi ibadilike. Nchi iweze kufanya nini? Kubadilika. Basi Ahabu akawaita watu wote wa Israeli, akawakusanya na manabii wote kule mlimani Karmeli. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Mpaka lini mtayumbayumba, mtasitasita kama lini? Hata nyinyi nawauliza Wakristo, huo mnayumbayumba kama lini? Mara leo kanisani, mara sijui kwa mganga, mara sijui kwa kanisa lipi, mara sijui unatafuta sijui nini.
Mpaka lini? Tumalize maneno. Taka kwenda jumuiya, nenda. Taka kumaisha sakramenti, ishi. Cha kutusumbua. Make a decision. Ukristo wako sio kitu ya kuchezea. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi, tujue wewe umesimama wapi. Eliya akawaambia manabii wa Baali kwamba wanaenda kutengeneza, toa sadaka kwa Mungu, wachome fahali, waitengeneze vizuri, waitishe moto kutoka mbinguni. Mungu atakayeshusha moto ndio Mungu wa kuabudiwa. Wakatengeneza altari, wakaweka fahali, nini na nini, kila kitu. Walianza kuitisha kwamba Mungu akashusha fire to consume the sacrifice. Hakuna kitu. Nataka tumalize hii kesi kabisa. Na nabii wa Baali walifanya hivyo, wakamuita Mungu, kita miungu yao, hakuna kitu. Hata Eliya akaanza kuwafanyia mzaha, pengine amelala, pengine ameenda haja. Sikiza, aliwaambia, ilipofika saa 6 mchana, Eliya akaanza kuwadhihaki akisema, ombeni kwa sauti kubwa zaidi, yeye ni Mungu ati. Huenda ikawa amezama katika mawazo yake, amekwenda haja au yumo safarini, labda amelala, mnapaswa kumwamsha. Manabii hao wakapiga kelele zaidi, wakajikatakata kwa visu na simi kufuatana na desturi yao, hata wakabubujika damu. Wakaendelea kupiga makelele na kufanya kama wenda wazimu hadi alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, lakini hakuna aliyewajibu wala kuwajali. Hakuna kitu. Baadaye Eliya alikukaribisha watu, akatengeneza altari vizuri, madhabahu ya Mungu vizuri, kutolea sadaka, kuambiwa wakaweka sadaka fahali, kaweka kuni, kaambia umwage maji kwenye mtaro, walimwaga maji, mwaga maji. Yaani kwamba ilikuwa wazi kwamba kibinadamu huo moto hauwezi ukawaka. Lakini baadaye mnamo alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, nabii Eliya alikaribia madhabahu akaomba, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waonyeshe watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako.
Unijibu, ee Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo ya kuteketezwa, kuni, mawe na vumbi na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya aliitisha moto choma sadaka yote, na hapo watu wakajua tofauti ni Mungu yupi wa kuabudu. Kwa hivyo tunatangaza Injili kwa ujasiri. Ujasiri. Tuache uoga, tuache kujificha, tujitokeze, tuwe na ujasiri wa kiroho, wa kuomba, wa kutangaza Injili, wa kusema ukweli. Huu ujasiri ndio unahitajika katika Ukristo wetu. Hakuna cha kujificha. Hatutaki Wakristo ambao ni waoga. Watu wajitokeze kusali, kushiriki katika misa takatifu, maisha ya sakramenti, kupambana na nguvu za giza, mapepo, hizi vitu za kishetani. Na kwa sababu Mungu ndiye ametutuma, lazima tushinde. Hawatatufanya lolote, lazima tutashinda. Mungu anaenda kututetea, anaenda kututetea kwa kiwango kikubwa sana, maana ni yeye anatutuma. Kwa hivyo wanaotutafuta, wanaofuatilia maisha yetu, kazi yetu, watoto wetu, huduma zetu, hatujifichi tena. Nendeni mkawaambie tuko hapa. Tuombe Mungu atusaidie tuwe na ujasiri wa imani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo umetufundisha kwamba tuwe na ujasiri, ujasiri ambao utaleta watu kwa imani, ujasiri ambao uta confront issues, ujasiri ambao utaonyesha ni Mungu yupi wa kuabudu, ujasiri ambao utaondoa giza, vitu za kishetani. Naomba Mungu ukatutumie Roho Mtakatifu ambaye atatupa ujasiri.
Roho Mtakatifu ambaye anatupa ujasiri, Roho Mtakatifu ambaye anatupa nguvu ya kuishi Ukristo wetu na kuutangaza ulimwengu mzima. Roho Mtakatifu ambaye anatupa ujasiri wa kuconfront issues, wa kuambia watu ukweli na kuishi maisha ya Ukristo kikamilifu. Kule ambako tulikuwa tumelegea, kule ambako tulikuwa tumejificha, tumekuwa naive kwamba tunaogopa hata kuongea kuhusu Ukristo, kuhusu maisha ya sakramenti, maisha matakatifu ya Mungu. Naomba toba na msamaha. Naomba toba na msamaha. Mungu, sasa tujaze nguvu. Hatutajificha tena kwa sababu tuko na wewe na huduma ambayo tunafanya, kazi ambayo tunafanya ni ya kwako. Unapotujaza ujasiri na nguvu, tuendelee kufanya kazi yako, tuendelee kukutangaza, tuendelee kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha ya kufanya ujulikane. Wale ambao wanakupinga, kule ambako watu wanakupinga, wanakukataa, wanakudharau, tunaenda hapo kukutangaza. Katupe nguvu, katupe ujasiri. Naangamiza na kuharibu mipango zao, nguvu zao za giza, za kishetani, chochote ambacho wanainua, Mungu kavinyamazisha. Nguvu zote ambazo wanainua ili watukuze miungu, Mungu kazinyamazishe. Mambo yanafunguka, yanafunguka kweli. Tunaendelea kupata ushindi. Mungu endelea kutupigania, endelea kutufungulia njia. Usiache tuteseke, usiache wakina Ahabu wajipige kifua kwamba wametufukuza, tuko uhamishoni. Ratiba zao zote, mipango zao zote, njama zao zote nazisambaratisha katika jina takatifu la Kristo. Ahabu na timu zao hawatakuwa na mamlaka juu ya maisha yetu. Ahabu na timu zao hawatakuwa na mamlaka juu yetu. Mungu, naomba wajue kwamba kuna Mungu wa kuabudiwa, kuna Mungu wa kupokea sifa na utukufu. Tenda Roho Mtakatifu, tenda na kutenda kabisa. Pia tupiganie sisi katika maisha yetu ya kila siku, kwenye mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Mungu tujalie tunapokuabudu, na Mungu tukumbuke, ili tuishi maisha mazuri, a decent life. Tusiishi maisha mbaya, tuishi maisha mazuri. Tuinue na utulinde, tujaze na vipaji, tujaze na kutujaza kabisa. Nashukuru Mungu Baba, kwa maana Mungu Baba, tunapokuitisha kila wakati unapotembea na sisi. Natangaza surprise miracles katika maisha ya watoto wako. Surprise miracles katika maisha ya watoto wako. Wakumbuke na wakumbuke kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, uzidi kutuombea. Tuombee, tuombee kabisa, hasa neema ya kuwa na ujasiri katika mambo ya kiroho, katika kumfuata Mungu Na katika kumtangaza Kristo kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.